Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Apostle Samuel Thiong'o. Ninahubiri na kanisa la The Most Holy Faith Church hapa Pangani. Ukipita barabara kutoka town ya Nairobi, Juja Road, ufike Tosha Petrol Station, hapo ni karibu na mahali kanisa ipo. Namba yangu ya simu ni 0723 754 725. Narudia tena 0723 754 725. Ukifika hapo upiga hiyo namba utaelekezwa. Ibada zetu za Jumapili zinakuaga kutoka saa 3 ibada ya kwanza mpaka saa 4:30, ibada ya pili kutoka saa 4:30 mpaka saa 7. Umekaribishwa. Hata pia tuna ibada za lunch hour kutoka saa 6:45 mpaka saa 8. Umekaribishwa mpendwa. Kuna uponyaji katika kizima za Transfiguration. In the mountain of Transfiguration, your life will not be the same again. Utakapokaribia. Barikiwa sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Kristo, mwili wa Kristo. Ningependa kunena na kanisa, na wewe ambao umeamini, wewe ndiwe kanisa la Kristo. Katika ulimwengu mzima kuna majanga mengi ambayo yamepata kanisa la Bwana. Kuna janga la magonjwa ambalo katika Biblia inaliitwa tauni. Magonjwa mbalimbali mnayoyajua. Kuna janga la njaa ambalo ni umaskini na madeni, imeipiga dunia yote kwa sababu ya dhambi. Kuna janga la tatu ambalo ni janga la vita katika mataifa mbalimbali. Biblia inasema hivi, wakati Mfalme Daudi alipofanya dhambi, akaasi kwa njia ya kuhesabu Waisraeli, ambayo Mungu alikuwa amesema hawezi kuhesabika. Bwana aliletea Daudi aliyekuwa ametiwa mafuta mambo matatu. Hayo ndiyo majanga matatu, na akaambiwa achague lile ambalo atakalotaka aletewe. Janga la kwanza lilikuwa njaa ambayo itakuwa ya miaka 7 ama miezi 3 ya kufuatwa na adui na upanga, ama janga la tatu lilikuwa ni tauni. Siku Biblia inasema Daudi akasema, nikichagua jambo moja kwa hayo matatu nitaangamia. Biblia inasema akasema, nimechagua kuanguka kwa mikono ya Mungu. Siku ya leo dunia kwa sababu ya dhambi, maana Mungu hupiga watu na majanga hayo. Tumeletewa majanga hayo. Kuna watu wanaopitia umaskini na njaa, vitu vyao vimekauka, there is drought in the land. Ama kuna janga la vita, kuna mataifa mbalimbali yana vita, kuna mataifa na ni kama dunia ina magonjwa kama janga la COVID-19 ambayo inatupiga. Nina neno ambalo ningependa kuwanenea mimi mtumishi wa Bwana, ya kwamba ili janga liondoke, liwe ni janga la njaa, liwe ni janga la upanga ambao ni vita, liwe ni janga la tauni ambao ni magonjwa, inagharimu sisi tupate kutubu. Kanisa, mwili wa Kristo na wote wanaonisikia, ni tomba. The Lord is calling everybody everywhere to repent. The Bible says in the book of Romans, in the time of ignorance, God overlooked. But now he is commanding everybody everywhere to repent. Ndio hili janga la corona liondoke ambalo mmeliona, ndio hili janga la upanga liondoke.
Ndio hii janga la umaskini liondoke. There is something that God is looking forward for you to do is to repent. Wakati Daudi alipoletewa hilo janga, maandiko inasema alitubu na akasema, nimetenda dhambi sana na nimeanguka katika mashaka makubwa. Dunia, sikia neno ambalo Bwana anakunenea ya kwamba you have to repent. God is commanding everybody everywhere to repent, no matter where you come from. Hii si mambo ya dini yako, hii si mambo ya mahali umetoka, but God is calling you to repent. Inasema ya kwamba Daudi alipotubu, Mungu akamwelezea yako, akamfunua macho, akaweza kumwona malaika, kwa maana Mungu alileta tauni, akaona malaika akiwa na upanga uliochomolewa, akiwa amesimama katika bustani ya mtu anayeitwa Aranau. Biblia inasema kwamba Mungu akamwelezea, enda utoe dhabihu. Hapo umeona huyo malaika ambaye ana tauni, ili tauni izuiliwe. Siku ya leo labda kuna mambo imekupata, labda kuna mapigo. Kwanza ni tomba. Namba 2, uwe na dhabihu ya kuvunja hiyo madhabahu, ya kuenda mbele za Bwana na mbele za madhabahu, umwinulie dhabihu, umwambie Jehova, ninatubu, nisamehe. Dunia ipate kuponya. Wachungaji, watumishi wa Bwana, tuinue madhabahu, nao watu wa Mungu na wafalme watoe dhabihu za kutubu dhambi, ili kwamba tauni iondolewe, korona iondolewe, umaskini uondolewe, vita iondolewe, na tupate kuwa na maisha mapya. Ninawaombea sana Mungu ili kwamba upate kufahamu. Inua dhabihu. Daudi akasema ya kwamba nimekuja kumtolea Mungu dhabihu. Akaambiwa na yule Arauna, akamwambia nitakupa vitu vyote bure. Akasema hapana, lazima nitoe dhabihu iliyo na gharama. Ili kwamba tupate kupona, ili kwamba tauni izuiliwe, ili kwamba maskini uzuiliwe, ili kwamba vita izuiliwe, lazima tupate kutubu na tuache njia zetu mbaya, tuache kutenda mambo mabaya, tuache kuvunja sheria za Bwana. Na jambo la pili, tumtolee Mungu dhabihu. Mungu awabariki. Na dhabihu ya kwanza ni moyo uliovunjika na moyo uliobondeka. Mungu hataudharau, ili kwamba baadaye Mungu atakubali dhabihu za ng'ombe, atakubali dhabihu zetu, na tauni itazuiliwa. Nataka kuomba na wewe, wewe ambao unaumia, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe unajitibu kwa nyumba yako, wewe ambao umelala hospitalini, wewe unaona, unaweza kuona, unaweza kuniona, nataka nikuombee katika jina la Yesu. E Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni kweli tumetenda dhambi na tauni imetupata. Ni kweli tumetenda dhambi na upanga umetujia. Ni kweli tumetenda dhambi na Mungu wa majeshi, kuna mapigo ya njaa. Tunainua mikono mbele zako, tunaomba utusamehe, tunaomba utuokoe, tunaomba utukomboe kwa jina la Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa utakatifu wako, asante kwa sababu tatusamehe. Jehova Bwana, kubali dhabihu zetu za kuomba tomba, kubali dhabihu zetu za kunyenyekea na kuomba kibali mbele zako. Samehe ulimwengu wote, samehe dunia yote, samehe wafalme wetu, samehe mataifa yote. Ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Ndugu yangu, nakuombea upone, ninakuombea neema ishuke juu yako. Ndugu yangu, nakuombea hiyo umaskini, hiyo hali ya kifedha ambayo imekupiga, ukosefu ya uchumi wako, ninaomba upate baraka. Na ninakuombea sasa hivi uende kwa madhabahu yako mahali unamtumikia Mungu na uinue dhabihu, uinue dhabihu kama Daudi, useme nimeinua hii dhabihu, umpeleke kuhani wako, umwambie nataka uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji na baraka, na Mungu akutende mema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Majina yangu naitwa Apostle Samuel Thiong'o kutoka Pangani. Ninakupenda, endelea kutazama na kupokea baraka kwa Bwana. Asante sana mtazamaji wangu, wewe ambaye umesikia ujumbe huo na umebarikiwa na ujumbe huo.
Na ungependa kumpa Bwana Yesu maisha yako, ningependa urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi zangu na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kunibariki. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ikiwa umeomba ombi hilo na ikiwa kweli umeamini, ningependa wewe umeokoka kabisa, umeokoka, na ningependelea uende kanisa ambayo iko karibu na wewe, ama ikiwezekana ututembelee hapa Pangani, na Mungu atakubariki. Neema ya Bwana ikutoshe na uzidi kubarikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.